Licha ya serikali na taasisi mbalimbali kukemea na kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa wale wote wanaokutwa na hatia za kuwadhalilisha watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 18, lakini bado kuna baadhi ya watu wanaojitia pamba za masikio na kuviendeleza vitendo hivyo. Hayo yamejiri kufuatia jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja kwa kushirikiana na wanaharakati wanaochukizwa na vitendo hivyo kufanikiwa kuwatia mikononi watu 13 kwa tuhuma za kuwadhalilisha watoto wa kiume walio chini ya umri wa miaka 18, ambapo kamanda wa polisi mkoani humo Richard Tadei Mchomvu anaeleza.
Tulianza kuchunguza kupata taarifa kutoka kwa wale ambao walikuwa wameonekana kwenye hizo clip. Tulipata vijana watatu ambao kwa kweli sitawataja majina na wala wanakokaa kwa sababu za kimaadili na utu wao. Wana miaka kati ya 15 na 17 ambao walikuja kwetu wakalalamika na kutaja kwamba kuna watu ambao wanafanya nao hayo mambo. Kutokana na wao kusema, tulifanikiwa kukamata watu 13 ambao wanatuhumiwa ya kuwadhalilisha hao vijana kinyume cha maumbile. Wa kwanza anaitwa Ibrahim Salehe Mgali, ana miaka 29, mkazi wa Sateni. Mwingine anaitwa Ibrahim Salehe Rashidi, miaka 22, kwa jina la umaarufu anaitwa Mzungu, yeye anakaa Raha Leo. Mwingine anaitwa Ali Abdalla Mohamed, miaka 27, yeye anakaa Kisauni. Mwingine anaitwa Yasin Abdalla Mohamed, yeye ana miaka 17, ni mkazi wa Mwera. Yuko Twalibu Swalum Mohamed, miaka 25, mkazi wa Kisauni. Suleiman Juma Omari, miaka 22, mkazi wa Kisauni. Othman Mohamed Salum ana miaka 49, yeye ni mkazi wa Fuoni. Mwingine anaitwa Ali Haji Hamisi, miaka 25, yeye anajiita inspector, yani umaarufu wake huko mtaani Inspector Nyota Mbili, yeye anakaa Kijichi. Mudathiru Jacobo Simon ana miaka 27, yeye ni mkazi wa Magomeni Sogea. Ali Salim Abdalla miaka 53, anakaa Shangani. Kuna mwingine anaitwa Mohamed Fuad Mohamed miaka 21, yeye ni mkazi wa Mkunazini. Wote hawa tumewakamata, tunaendelea na mahojiano na tumefanya operation. Hizi operation za kuwapata hawa tumezifanya maeneo mbalimbali ya jiji la Zanzibar. Kwa hiyo ni watu wamesambaa maeneo mbalimbali ya jiji. Kwa hiyo sio kwamba ni kuna sehemu fulani wamekusanyika, wamekaa, ukienda unawakuta. Lakini kwa watu waliowakamata tushafungua kesi. Majalada manne tumeshapeleka kwa DPP. Nafikiri kama kesi tatu tumeshapeleka mahakamani za hili kundi. Hawa wahanga hawa tumewahoji kwa kina mmoja baada ya mwingine. Hawa ni miongoni mwa wale vijana ambao wazazi wao waliwashindwa wakiwa wadogo. Wazazi wanajifanya wako bize, wana mambo mengi, wanashindwa kufanya malezi kwa watoto. Kwa hiyo tukio hili limetokea kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu.
Na kwa upande wa wazee wa watoto waliowahi kufanyiwa udhalilishaji huo, kwa masikitiko makubwa wanaeleza walivyopata taarifa za watoto wao kufanyiwa vitendo hivyo.
Kuna vijana wangu mtaani mimi hapa walibaini hili suala kwenye simu, ikabidi kujitolea mafuta yao wenyewe, kila kitu chao wenyewe. Hili suala bwana ni kubwa, na mpaka sasa hivi lishatuchosha, kwa sababu tuangalie hawa watoto huwezi kuamini, kwa sababu kila mtoto anakuelezea vyake. Wanakuambia mimi nimefanyiwa Kisauni, wamenirekodi ikiwa sitaki, wananionyesha picha yangu, ikisha lazima nifanye. Kuna mwingine anakuambia mimi nimefanyiwa Saateni, kuna mwingine kafanyiwa Forodhani. Yaani kila mtu anajitambulisha na sehemu yake, na nyumba zote zinajulikana. Kuna watu ambao wanawauza wanawake, kuna watu wanawauza wanaume. Kuna mmoja akajisimanya yeye mtu wa ustawi wa jamii, anawalea hawa watoto, lakini yeye ndio muuzaji wa hawa watoto. Ikisha sasa, kuna mmoja anawakatisha viuno, anayejua vizuri analipa pesa nyingi, anayejua kidogo analipa pesa ndogo, katika hao hao mabasha. Kwa hiyo jamani, tuwe makini hapa. Ikifikia 2030 sijui elfu mbili na ngapi, hatuna mtoto hata mmoja. Itakuwa watoto wa kiume wamekuwa wanawake na wanawake wamekuwa wanawake. Kwa hiyo sisi tufanyeje? Serikali ingie kati.
Sasa bwana, mimi nilipokea taarifa kutoka kwa shangazi kwamba mdogo wetu haonekani, ila tushatoa taarifa kote nyumbani, akipita japo nyumba moja azuiwe, na kweli akazuiwa juzi Sogea. Nimeenda kumchukua kumwamsha tu, nikamuona ana utofauti wa kiume na kike. Ikabidi nianze kumuuliza, we bwana, mbona nakuona una utofauti, haya mambo umeyatolea wapi? Akanipa maelekezo, bwana, mimi kuna mtu kanifuga wiki, akalivomaliza kwake akaniuza kwa mwenziwe, nimeenda siku mbili, akanipa system yote, madalali, wauzaji na wanunuzi. Nilipokea vibaya, kwanza linaniuma, alafu cha kusikitisha, mbona kama wanatufanyia mradi wa chini chini, kwa nini wasiende kutafuta mabarazuli wazoefu waanze kuchukua watoto wa chini ya miaka 15, 18?
Akapigwa simu mama yake saa 8 za usiku, akaambiwa Abdul yuko Entebbe, lakini keshalewesha chakari, yuko Entebbe eh.
Lakini sasa kuna hizi kazi zake tuwe kuzipeleka mpaka ustawi wa jamii. Sasa kuna bibi anawalea huku Mikunguni. Huyo bibi akaja naye mpaka nyumbani akasema mimi hawa watoto nawalea, nakaa nao vizuri, hawana shida. Na mimi sijui kama mtu wa ustawi wa jamii, anakatuambia yule bibi. Sasa kule ustawi wa jamii tukaambiwa tuende Jumatatu. Bibi nampigia simu Jumatatu akaniambia watoto wote washatoroka. Tena ndio kuwatoroka wale mtoto sio mama yao anapigiwa simu, maana mzazi yuko shakani kwamba saa 8 za usiku yuko Entebbe. Kumbe huyo jamaa anasema yeye anawaokota wapi huko Forodhani, kumbe ndio huyo mhalifu wenyewe anawachukua, kumbe ndio dalali
Ehe, anawachukua anawapeleka wapi?
ndio anapeleka mtoto, ndio kasema kuna sehemu Kisauni ndio anakowapeleka, ndio anakofanya hivyo vituko.
Mhm. Kwa hiyo huko Kisauni ndo kama danguro lao.
Ehe, kwa Kisauni.
Kwa hiyo ehe, ndo eleza hapo mzazi wewe. Huko Kisauni ndo kama sehemu yao, yani kama chaka lao la matendo yao hayo.
Uko Kisauni ndo kama ndio sio uko Kisauni ndo kama ndio jambo lao la matendo yao maovu.
5.
15 wa kiume. Haya, kwanza tuelezee namna mlivyoweza kulibaini hili swala.
Mie kulibaini huyu mtoto alikuwa kanikimbia huko kwangu, nilimgomba kumgomba yeye akakimbia. Kukimbia namtafuta muda wiki 3 naye kumtafuta sikumpata. Sasa kwa hiyo nilikuja nikapigia simu nyumbani, mkimuona huko tuambizane. Kwa hiyo juzi Jumamosi hiyo nikapigiwa simu kwa ndugu yangu, akaenda akachukuliwa kwetu, kuchukuliwa kwetu tuna wapi? Haja kama sasa akachukuliwa Sogea.
Mhm.
Akachukuliwa Sogea kwa mamangu mdogo. Kuchukuliwa Sogea akapelekwa kwetu Jang'ombe. Akaulizwa na ndugu zangu, akasema alipokwenda, hao ndugu zangu wakachukua hatua wakaja zao huku kituoni. Na huku kituoni ndio tumepewa hatua zingine, ndio bado tunafuatia.
Aliposema alipokwenda amesema ni wapi?
Alipokwenda alisema kaenda Sateni. Alikuwa anaishi tu na mtu alifanya kuwa anamlea, lakini hamlea, alikuwa anamuingilia
Mwanamme.
mwanamme,
Hamjui?
anamjua na kashakamatwa.
Okay. Ikiwa ni mzazi, labda hii hali unaizungumziaje ikiwa mtoto wako wa kiume, rijali kabisa, unategemea mwanao, labda na kusikia mambo kama haya, hii umeipokeaje?
Inaniumiza tena, inaniumiza sana kwa sababu mwenyewe mmemtegemea na wamempa ushawishi mwingi waliomfanyia,
Kwa hicho kipindi cha
kwa sababu kila mmoja anamwingilia na kwa chama anayotaka mwenyewe. Kesha wanamrekodi, wanamwambia tu kama hujatupa tena basi kisha tunakurusha kwenye mitandao.
kwa hiyo walikuwa wanamshawishi kupitia njia hiyo.
Ehe, na kesha tena alikuwa anampa vinywaji aina jinsi jua na tena madugusho gani wanakuwa wanazirai, kwa sababu wanatuharibia wetu tunaotegemea baadaye.
Ni watoto wangapi hapo waliopatikana wakiwa wamefanyiwa hivyo vitendo vya udhalilishaji na huo mtandao?
Wawili ndio kati ya huyo wa kwangu mie na huyo mwenzangu, na mtandao mmoja.
Wawili, mmoja miaka 18, mmoja 15.
Ehe, miaka 17 mmoja na mmoja 15.
Na kwa mujibu wa takwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwamba jumla ya matukio 199 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa Oktoba, yakiwa na idadi ya 199 waathirika wa matukio hayo, ambapo waathirika wengi wakiwa ni watoto kwa asilimia 78.9, ambapo wanawake ni asilimia 16.1 na wanaume asilimia 5.0. Akitoa takwimu hizo, mtakwimu kutoka divisheni ya jinsia na ajira katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, ndugu Ramla Hassan Pandu amesema idadi hiyo ya matukio 199 kwa mwezi wa Oktoba ni ongezeko la asilimia 26.8 kutoka matukio 157 yaliyoripotiwa mwezi wa Septemba mwaka 2023. Nikiripoti kutoka mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mwanaisha Bakari, Haswa TV.